Leo ikiwa ni Throwback Thursday, acha tumfahamu kwa uzuri zaidi Sugu aka Mr. Two. Jina lake kamili kabisa anaitwa Joseph Osmond Mbilinyi. Alizaliwa Mei Mosi mwaka 1972 katika hospitali ya mkoa ya Ligula kule mkoani Mtwara, ambapo baba yake aliitwa Osmond Mbilinyi pamoja na mama yake aliyeitwa Deradia Lungu Mbilinyi. Yes, hao ni wazazi wake ambao wamepata bahati ya kuwa na mtoto ambaye ni rapa, mwanaharakati wa haki za kibinadamu na ni mwanasiasa pia kutoka nchini Tanzania. Sugu yeye ni miongoni mwa waanzilishi wa awali kabisa wa hip hop ya Tanzania, kwanza akiwa na Die Young Mob ambao alishirikiana nao katika kinyang'anyiro cha Yo Rap Bonanza iliyokuwa inaandaliwa na akina Kim The Boys pamoja na Ibon Moalim katika miaka 1990 hivi. Yaani kipindi hicho Sugu ndo alikuwa anasumbua kila sehemu ukipita, yes, wananiita Sugu. Lakini kabla ya kwenda kuwa rapa kujitegemea na kutoa albamu yake ya kwanza iliyokwenda kwa jina la Ni Mimi mnamo wa mwaka 1995, amewahi kufanya kazi sehemu mbalimbali. Amewahi kuwa mlinzi. Hii inakufunza kabisa maisha, hutakiwi kujikatia tamaa wewe mwenyewe. Umeona, inabidi upambane mpaka unapoona kabisa yes, hapa ni hivyo. Rekodi za historia zinaonyesha kuwa alikuwa maarufu kwa jina la May licha ya kuanza maisha ya utotoni akiwa Mtwara, ambako alihamia kwa ajili ya kuishi na bibi yake. Baadaye akaja kuhamia jijini Mbeya ambako alisoma shule ya msingi Sisimba. Mwaka 1988 alijiunga na shule ya kutwa sekondari Mbeya ijulikanayo kama Mbeya Day, ambapo alisoma kidato cha kwanza hadi cha tatu. Unataka kujua bwana, yeye alikuwa ni mwana hip hop, hip hop kweli, kwa sababu siku zote hip hop ni mziki mgumu, lakini yeye mwenyewe pia alikuwa mgumu vile vile, kwa sababu alishawahi kusimamishwa shule kwa kosa la kukataa kupewa adhabu hadharani, akaona a hizi dharau bwana, alafu sio kweli. Na katika maisha yake ya mziki, kabla ya kujishughulisha na mziki, aliwahi kufanya kazi mbalimbali kwa ajili ya kujipatia fedha zake mwenyewe. Kama nilivyokuambia, amewahi kuwa mlinzi. Katika historia ya mziki wa Bongo Flava, jina ndo la Joseph Mbilinyi lilikonawili zaidi. Alianza mziki akijiita Too Proud. Harakati zake za mziki zilianza akiwa pale Mbeya Day. Yes, akaendaenda hivyo akiwa na mashikaji zake kina Gibbon pamoja na Bon. Baada ya kuhitimu masomo yake, alikuwa akiendelea na harakati zake za mziki, ambapo walifanikiwa kabisa kujihusisha na makundi mbalimbali akiwa Dar es Salaam, mpaka alipokuja kuungana na wenzake kina BBG na Sande kuunda kundi lao la Niggas to Public. Na kipindi ambacho wanamuziki wengi wa Bongo Flava walikuwa wanatumia ala za mziki za Marekani, lakini wakigani mashairi ya Kiswahili. Katika hatua za mwanzo kabisa za mziki alikuwa ameshiriki mashindano mbalimbali ya jijini Dar es Salaam na kufanikiwa pia. Kwa vipindi vyote tofauti tofauti alikuwa akifanya mziki mzuri, lakini alikuja kutoa albamu yake ya kwanza mwaka 1900 kama nilivyokuambia, ambayo ilikuwa inaitwa Mimi. Na mwaka 1997 alitoa albamu yake ya Ndani ya Bongo. Yes, 1998 akatoa pia albamu nyingine iliyoitwa Niite Mr. Two, na hapo ndo jina lake likaanzia la Mr. Two, Too Proud. Mpaka kipindi hicho alikuwa na jina lake anaendelea nalo la Too Proud na kuanza kutumia la Mr. Two. Baada ya kuachana na jina la Too Proud, alivyotoa albamu yake ya Mr. Two akaendelea kujiita Mr. Two. Mwaka 1999 pia alitoa albamu yake ya Nje ya Bongo, alitangaza kuwa alirekodia nchini Uholanzi. Mwaka 2000 akatoa albamu yake nyingine iliyoitwa Millennium. Unaona kabisa Sugu bwana, unaweza ukasema ndo msanii wa kwanza wa hip hop ambaye alitembea mbele zaidi kwenda kurekodia mbele albamu yake. Tunaona watu wanafanya vizuri sana, kuna wasanii wengine wanajinadi mimi hivi mimi vile, lakini hata yeye pia amefanya vizuri. Mwaka 2001 alitoa pia albamu yake nyingine iliyoitwa Muziki na Maisha. Yes, mwaka 2002 akatoa Itikadi, 2004 akatoa sasa yenyewe ambayo ilikuwa inaitwa Sugu. Unaona bwana, ni mtu ambaye amefanya vizuri sana. Inabidi hawa jamaa wapewe maua yao kwa sababu waliuheshimisha mziki wa hip hop na walifanya mziki mzuri zaidi mpaka sasa hivi mtu unasikiliza nyimbo zao zinaishi. Yaani hata ukiwekewa ngoma saizi unasikiliza aka moyo wako wewe unajikosha tu kwa raha zako, unanawili na mziki mzuri. Huyu hapa ndo Sugu. Na katika biashara pia Joseph Mbilinyi anamiliki hoteli yake pale jijini Mbeya. Ni mfanyabiashara ambaye alianza muda mrefu na hivyo alifanya harakati zake tu za biashara, siasa pamoja na mziki. Sugu ameendelea kuwa mwekezaji mzuri ambapo miaka ya nyuma kidogo hivi alianzisha gazeti la burudani na michezo lililoitwa Deiwaka, lakini pia amechapisha matoleo mawili ya vitabu vya historia ya maisha yake kutoka mitahani hadi kuwa mwakilishi wa bungeni, na alianzisha pia tamasha la hip hop kwa ajili ya kuenzi vilivyopita, kwa sababu naambiwa siku zote vya kale ni dhahabu. Lakini kumbuke hapa kipindi cha kama wiki mbili zilizopita alisema pia atafungua maktaba kwa ajili ya kuhifadhi vitu vyote ambavyo Vya zamani, especially kwenye mziki wa hip hop. Ni mwanzilishi mzuri ambaye ameinspire watu wengi mpaka saizi bado anaendelea kufanya vizuri. Hii hapa ni Lokoma TV. Usiache kusubscribe channel yetu, kucomment, kulike pamoja na kushare kwa mmoja kati ya sisi.